Zakomba.
There's no one else like Jesus. There's no one else like him. There's nobody else like Jesus. Hakuna, hakuna, hakuna way. Hakuna way. Hakuna way.
Kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliye tayari kuliendesha kusudi lako katika kipindi hiki na katika maisha yetu siku ya leo. Tujikabidhi katika nguvu ya utakaso ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu isafishe na kuosha roho, nafsi na miili yetu, e Bwana. Ibada yetu ipate kibali mbele zako na tusiwe kizuizi cha namna yoyote kuzuia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu maishani mwetu. Katika jina la Yesu Kristo tujikabidhi katika nguvu ya uongozi wake Roho Mtakatifu na neema yake ya mafundisho. Tunapoingia kwenye tafakari ya neno, tunaomba roho ya hekima, ufunuo na maarifa ifanye kazi ndani yetu sasa katika jina la Yesu. Fungua masikio yetu tupate kusikia, macho yetu tupate kuona, akili zetu tupate kuelewa, na mioyo yetu tupate kuamini, kupokea na kubadilika. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba, na wote tuseme amina.
Lime, lime, tukuka, jina
Atukuzwe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome wote ubaoni, 1, 2, 3. Basi iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, yani katika utukufu wake. Alafu vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za yule mwovu Shetani. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, sio vita ya kimwili, bali vita yetu ni ya kupambana na falme za giza na mamlaka za giza na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Tuseme wote, kushindana kwetu. Warumi 8:37, pia hiyo ni Waefeso 6. Tumetoka kusoma Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Tusome Warumi sura ya 8 mstari wa 37, iko ubaoni. 1, 2, 3. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, au ni washindi na zaidi ya washindi kupitia Yesu Kristo aliyetupenda. Kwa hiyo tunaona kuna picha ya mashindano. Mashindano. Tunaishi kwenye ulimwengu wenye mashindano, na tunaendelea kujifunza kanuni mbalimbali ambazo zinamsaidia mtoto wa Mungu kupigana na kushinda. Kwa hiyo pata hiyo picha kwamba ufalme wa Mungu duniani uko katika mashindano. Na jana tulisoma mistari mitatu ya utangulizi, Warumi 14:17. Nisaidieni kusoma Warumi 14:17, 1, 2, 3. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nilikwambia kwamba huwezi kuwa na furaha na amani, huwezi kuwa na furaha na amani kama hauna afya njema. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni afya. Na huwezi kuwa na furaha na amani ya kweli kama hauna uchumi mzuri. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni afya. Ndio maana Yesu alizunguka akiponya. Ufalme wa Mungu ni uchumi mzuri. Ndio maana Yesu alizunguka akibariki watu, akilisha wenye njaa na kuwasaidia maskini na kadhalika. Unaweza ukaendelea kutengeneza orodha kadri unavyoongozwa na Roho Mtakatifu, vitu vyovyote ambavyo vina contribute katika furaha na amani ya maisha yako ni ufalme wa Mungu. Apewe sifa Yesu. Na nitakuonyesha, nilikwambia leo sababu ya wewe kubarikiwa kwa furaha, amani, afya, uchumi, haki na kadhalika. Okay, tuendelee. Mathayo 11:12 tulisoma pia jana. 1, 2, 3. Tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu tu ndio wanafanyaje? Wanauteka. Manake taking by force, sio kitu cha majadiliano, ni kuchukua kwa nguvu. Kwa hiyo tunapigana na tunataka kuangalia tunapigana na nini. Okay. Wakorinto wa kwanza 4:20 tulisoma jana pia. Wakorinto wa kwanza 4:20, twende 1, 2, 3. Ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Biblia ya Kiingereza inasema compromise. Maana yake hauwi katika majadiliano, bali katika nguvu au power au force. Na tuliona kwamba kusudi la Mungu tangu zamani ni mwanadamu aweze kutawala mazingira. Bwana Mungu akasema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kinachopita katika nchi. Kwa hiyo tuliumbwa na nguvu ya kumiliki na kutawala, sio kutawaliwa. Kusudi la Mungu la awali ni sisi binadamu kuitawala dunia na mazingira yake, na sio kutawaliwa na mazingira. Na tulisema ili tuweze kuwa na maisha mazuri, ili tuweze kumwabudu Mungu vizuri. Tusome tena 1, 2, 3. Kusudi la Mungu la awali ni kumwezesha mwanadamu, maanake kumpa msaada, kumpa nguvu, ni kumwezesha mwanadamu kufanyaje? Kuitawala dunia kwa msaada wa Mungu, ili binadamu tuishi maisha mazuri, maisha ushindi, maisha mafanikio na kuwa vyombo vizuri vya ibada. Tusome hiyo nyekundu peke yake. Kuitawala dunia, maisha mazuri, kumwabudu Mungu. Rudia tena, kuitawala dunia, maisha mazuri, kumwabudu Mungu. Na ndio hii ambayo tumekuwa tukiangalia, kuitawala dunia, mazingira, kuwa na maisha mazuri ili uweze kuwa chombo kizuri cha ibada. Sasa jana nilisema vita tunayopigana nayo katika maisha, it is not about us, sio juu yetu. Shetani hana shida na Adam na Eva. Shetani hana shida na mimi na wewe. Lakini tuna face, tunakutana na vita kwa sababu ya kitu tulichobeba ambacho Mungu anakisubiri sana kutoka duniani. Hicho kitu kinaitwa ibada. Ibada. Zaburi 22 mstari wa 3 pale juu kabisa kwenye neno Mungu, Biblia inasema Mungu, tuseme wote, wewe ni mtakatifu wa Israel, nawe unaketi, nawe unakaa juu ya sifa za Israel. Sasa hilo neno unaketi, hilo neno unaketi lina maana zaidi ya kukaa, as to sit down, lakini lina maana ingine pia kwamba una inhabit, maana yake unaishi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza wametumia neno you inhabit the praise of Israel. Hawakusema you sit. Biblia ingine ya Kiingereza wamesema you enthrone. You enthrone, sawa. Maana yake umewekeza kiti chako cha enzi kwenye mazingira ya ibada. Yaani pale mahali pazuri kuliko pote ulipoamua kuchagua na kukita kiti chako cha utawala na kukaa ni pale kwenye mazingira ya ibada. Sasa Biblia nyingine ya Kiingereza wametumia neno Mungu ana inhabit the praise of Israel. Maana yake amechagua ibada ya watoto wake iwe sehemu ya makazi yake, sehemu ya yeye kuishi. Ndio maana ya neno habitat, makazi au mahali pa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikiondoa neno unaketi hapa, nikiweka neno unaishi, itasomeka hivi. Twende 1, 2, 3. Kwa kuwa wewe ni mtakatifu, nawe unaishi katika sifa za Israeli. Unaona ilivyoongezeka maana. Mungu anaishi kwenye ibada kama samaki anavyoishi kwenye maji. Mungu anaishi kwenye ibada kama binadamu anavyoishi kwenye oxygen, kwenye hewa. Na ndio maana kule mbinguni amejizungushia mabilioni na mabilioni ya malaika pande zote.
za kiti cha enzi, ambao wanamsifu usiku na mchana, jioni mpaka jioni, alfajiri mpaka alfajiri, bila kupumzika, wakisema mtakatifu, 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 Bwana Mungu uliyekuwapo, Mungu uliyepo, utakayekuwepo daima. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, maana unastahili wewe Bwana Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako, kwa sababu ya matakwa yako, kwa sababu ya kitu unataka duniani, inaitwa ibada. Vitu vyote vimekuwepo na vitu vyote vimeumbwa. Kwa kuwa anaishi kwenye ibada, anataka ibada. Ibada ndio kitu cha kwanza kabisa katika moyo wa Mungu, kama vile hewa kwa binadamu, kama vile maji kwa samaki. Unaweza ukakaa masaa 5 bila kula, huwezi kukaa dakika 10 bila kuvuta hewa. Hitaji la kwanza la mtu ni hewa na sio chakula. Hewa, oxygen. Sasa hiyo inakupa uthamani wa ibada mbele za Bwana. Anaifananisha na kitu ambacho kinampa binadamu maisha, kinampa samaki maisha. Kwa hiyo Mungu anaheshimu ibada kama wewe unavyoheshimu hewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Biblia inasema hao mabilioni na mabilioni ya malaika ambao usiku na mchana hawapumziki, hesabu yao ni 10,000 mara 10,000 mara 1000 mara 1000. Ukichukua kalkuleta au karatasi ukapiga, utapata namba yenye masifuri 14. 10,000 mara 10,000 mara 1000 mara 1000. 100 trillion angels. Hapo hujaweka malaika wanajeshi walio chini ya waziri anaitwa Mikael. Hapo hujaweka malaika wa Wizara ya Habari na Mawasiliano chini ya waziri anaitwa Gabriel. Hapo umeweka malaika waimbaji tu ambao hawabanduki kutoka katika kiti cha enzi, wanaitwa makerubi na maserafi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Just to give you the importance, ni kukupa tu kuelewa uthamani wa ibada kwa Mungu. Kwa hiyo malaika ndio walioumbwa kwanza kama vyombo vya ibada ili kumsifu na kumwabudu Mungu. Lakini kulikuwa na tatizo kwenye uumbaji. Labda Mungu alifanya makusudi ili kutofautisha jamii ya malaika na jamii ya binadamu watakaokuja baadaye. Malaika hawakuumbwa kama watoto wa Mungu. Malaika wameumbwa kama watumishi wa Mungu. Na kuna a very big difference, kuna tofauti kubwa sana. Uhusiano wa Mungu na malaika sio wa baba na mtoto. Uhusiano wa Mungu na malaika ni wa boss na mtumishi. Hakuna malaika anayethubutu kumuita Mungu baba, kwa sababu si baba yao, ni bosi wao, na wao ni watumishi tu. Apewe sifa Yesu. Na Biblia inasema wazi kwenye Yohana 15:15, Yohana 15:15, mtumwa au mtumishi hajui mambo yote ya bosi wake. Ndio maana unaona pale juu nimekuonyesha uhusiano wa Mungu na malaika ni wa magepu magepu. Hauko solid, haujaunga. Kuna vitu anachagua vya kusema, vingine hasemi, vingine anachagua, vingine hasemi, vingine anasema, vingine hasemi, kwa sababu malaika ni mtumwa, hawezi jua kila kitu cha bosi wake. Kwa hiyo malaika ana kila kitu cha kumwambia Mungu, lakini Mungu hasemi kila kitu kwa malaika. Ndio maana unaona kuna magepu magepu. Kwa hiyo hiyo inasababisha ibada ya malaika, ibada ya mtumwa kwa Mungu Baba inashindwa kubeba ladha kamili ya kuupendeza moyo wa Baba au moyo wa Bwana kutokana na asili ya mahusiano yao. Sio mzembe, malaika sio mzembe, ila ni mtumwa. Kwa hiyo hata akijitahidi, nataka nikwambie, malaika ana mziki mzuri kuliko sisi, ana sauti nzuri kuliko sisi, ana mazingira mazuri kuliko sisi, hapiki, hafui, hana kodi, hana bili, hana ada, hana madeni. Anakwenda ibadani na moyo safi, lakini bado ibada yake haiwezi kugusa na kutekenya moyo wa Baba sawasawa kwa sababu ya mahusiano. Sio mzembe, ila the way ameumbwa hawezi kufika kwenye scale fulani za moyo wa Mungu na Mungu akatekenyeka hata akijitahidi. Kwa sababu ni nani? Mtumishi. Hata wewe mwenye house girl nyumbani au mwenye house boy nyumbani, pamoja na kwamba unamheshimu, mnaheshimiana, unampenda, lakini huwezi kuridhika na kauli yoyote atakayokuambia kama vile mtoto wako wa kuzaa.
Mtumwa wako akikwambia mama umependeza, na mtoto wako akuzaa akisema mama umependeza, hata usipotuambia we mwenyewe unajua moyoni ya mtoto ni tamu zaidi kuliko ya mtumwa. Sio kwamba mtumwa ni mzembe, kimahusiano, sio damu yangu. Hata akijitahidi kiasi gani, kuna level huku ndani hawezi gusa. Hiyo inaguswa na mtoto basi. Kwa hiyo malaika waliumbwa kama watumwa, ndio maana hawawezi kugusa ipasavyo moyo wa Baba. Biblia inasema namna hii kwenye Waebrania 1 mstari wa 4 wa 7 na wa 14, Yesu mwana wa Mungu amefanyika bora kuliko malaika kwa sababu amerithi jina lililokuu. Na mimi na wewe tunapompokea Yesu tunakuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo na sisi tunakuwa bora kuliko malaika. Apewe sifa Yesu. Mstari wa 7, hao malaika amewafanya kuwa roho, amewafanya kuwa watumishi wa miale ya moto. Mstari wa 14, hao malaika sio roho watumikao, ni watumishi tu waliotumwa kuwahudumia watakatifu. Ndio maana Yohana kule mbinguni alipokutana na malaika akamwonyesha mambo mengi, akaanguka akamsujudia. Ndipo malaika akamgombeza kabisa, akasema usifanye hivyo, mimi ni mtumishi wako na wa ndugu zako walioko duniani. Apewe sifa Yesu. Huwezi kunisujudia, utanipotezea kazi. Please, nyanyuka haraka, msujudie Mungu peke yake. Kwa hiyo malaika wanatutumikia. Zaburi 34 mstari wa 7, wanafanya kituo katika nyumba za wenye haki. Zaburi 91, wanakuchukua mikononi mwao, mguu wako usijikwae. Haleluya. Kwa hiyo sifa ya mtumwa haiwezi gusa moyo wa baba ipasavyo. Ndiyo maana Mungu akapata wazo jipya la kuumba viumbe wengine ambao ndio sisi binadamu, ambao tutabeba asili tofauti na ile ya malaika. Ndio Mungu akasema kwenye Mwanzo, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wa katawale. Tumuumbe binadamu katika sura na mfano wa Mungu. Anachotafuta ni nini? Anatafuta kuongeza thamani ya huyo kiumbe, asiwe mtumwa tu, lakini awe mtoto, awe mtoto. Kwa sababu kuna kitu tuna miss kwenye ibada ya malaika. Kuna kitu kinakosekana. Wana mziki mzuri, wana bidii, wanaanguka, wanainuka, wanasujudia, ndio, lakini mbona hawagusi moyo wangu mpaka nyuma kwenye mgongo wa moyo? Yesu akasema ni kwa sababu tumewaumba kama watumishi. Sasa tufanyeje? Turudi karakana tuumbe wengine. Ndio ikaja project 2, tufanye mtu kwa sura yetu, tusirudie kumfanya kama malaika, tumuongezee kitu malaika hana, tumuongezee sura yetu, tumuongezee mfano wetu. Hapo Mungu anatafuta ibada. Kwa hiyo wewe na mimi ni project namba 2, lakini specifically tumeletwa duniani kumwabudu. Kabla hujawa engineer, wewe ni chombo cha ibada. Kabla hujawa daktari, wewe ni chombo cha ibada. Kabla hujawa mhasibu, wewe ni chombo cha ibada. Kabla hujawa mtawala, wewe ni chombo cha ibada. Kabla hujawa mfanya biashara, wewe ni chombo cha ibada kwanza. Amen. Na hiyo thamani inasababisha Mungu akuvalue zaidi kuliko malaika. Ndio maana Yesu anasema, siwaiti ninyi watumwa, ninawaita ninyi marafiki. Kwa nini? Kwa sababu yote yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba nimewapa. Kwa unaweza ukaona sasa uhusiano wa Adam na Mungu ukilinganisha na uhusiano wa Mungu na malaika. Uhusiano wa Mungu na Adam uko solid, tofauti na Mungu na malaika. Umekamilika. Amekukamilisha kwa sababu kuna kitu anataka na wewe tu unaweza kukitoa katika kiwango anachotaka. Kwa hiyo Adam aliumbwa baadaye kama mtoto wa Mungu na alibeba uhusiano wa kamili tofauti na malaika. Kwa sababu ya asili yetu na mahusiano yetu tulionayo na Mungu, sisi binadamu tunaweza kumwabudu Mungu vizuri zaidi kuliko malaika. Hata kama una sauti ya saba, ukifungua tu Mungu anasema okay, malaika endeleeni nakuja. Mungu anatelemka pale Mburahati kuja kuchukua ibada yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kwa sababu ya mziki, japo mziki ni muhimu. Si kwa sababu ya sauti, japo sauti ni muhimu. Ni kwa sababu anayesema mtakatifu ni mwanangu, ni damu yangu, Ngoja nikachukue ile kwanza. Hii ya malaika nitakuja kuchukua baadaye. Kwa hiyo tuna uhusiano wa kifamilia uliokamilika. Kwa hiyo msomee jirani yako baoni 1 2 3. Sisi binadamu tuliumbwa baadaye maalum kabisa kufanyaje? Kumsifu na kumwabudu Mungu vizuri zaidi kuliko malaika wa mbinguni. Sasa unaelewa kwa nini Daudi alisema kila mwenye pumzi afanyeje? Amsifu Bwana. Ni dhambi kumaliza masaa 24 hujapata muda wa ibada. Hii ndio sababu umeumbwa. Na hii ndio sababu Mungu atasupply mahitaji yako ili upatikane ibadani. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo, japo ibada ndio ultimate goal, ndio kusudi la hatimaye ibada, lakini huoni Mungu akiongelea ibada kwenye kitabu cha Mwanzo, anaongelea umiliki kwanza, kwa sababu tusipomwezesha mtoto kutawala hawezi kupatikana ibadani. Ibada inatoka kwenye moyo uliotulia. Ndio maana tunaambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana 4, Mungu anatafuta wanaoabudu kutoka ndani. Kumbukumbu 28, kwa kuwa haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wa furaha. Unaona, moyo. Kwa kuwa haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wa furaha katika wingi wa vitu nilivyokupa. Nimekupa vitu vingi. Hii ndio uchumi sasa. Ili uwe na maisha mazuri, hii ndio amani sasa. Afya, ustawi. Amen. Nimekupa vitu vingi ili uwe na maisha mazuri, ili unapoenda ibadani utumike kwa furaha, kodi imelipwa. Utumike kwa furaha, ada imelipwa. Utumike kwa furaha, mfukoni kuna nauli. Utumike kwa furaha, friji ina chakula. Utumike kwa furaha, gari ina mafuta. Utumike kwa furaha, simu ina vocha. Usiwaze hivyo vitu. Mungu anataka uwe na full supply. Tulisoma siku moja Wakorintho wa pili sura ya 9, inasema Mungu anataka uwe na kila riziki za kila namna kwa wingi nyakati zote. Tuseme wote, kila riziki za kila namna kwa wingi nyakati zote. Mungu hataki upungukiwe, kwa sababu umebeba kitu cha thamani kuliko vyote, na Mungu anakitaka kitoke katika ubora fulani. Sasa ili akipate katika ubora huo, lazima ajali unakula nini, lazima ajali unavaa nini, lazima ajali mahitaji yako yatakayotengeneza utulivu wa moyo. Ndio maana Mungu alitumia siku 5 kuumba mazingira na siku moja tu kuumba binadamu, kwa sababu alikuwa anajali sana mtoto atalala wapi, anajali sana mtoto atakula nini, anajali mazingira yake. Kabla ya kumuumba, lazima dunia iwe comfortable. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na maisha mazuri kwa sababu umebeba ibada. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alikataza jamii ya makuhani waliotengwa kwa ajili ya ibada kuhenya na kusafa. Alikataa. Alisema makabila 11 mtakwenda kufanya kazi, lakini kabila moja tu litakaa nyumbani mwa Bwana. Nimelinyima ardhi. Joshua, utakapoingia katika nchi takatifu, kabila kubwa lipewe ardhi kubwa, kabila dogo lipewe ardhi ndogo, lakini kabila la Walawi nimelinyima ardhi, watakaa nyumbani mwa Bwana. Wakati wewe unaenda kulima na kufuga, kufanya biashara na kujenga, yeye atakuwa anasugua magoti akiabudu. Na kadri anavyoabudu, mimi nateremka duniani, maana mimi nakaa kwenye ibada. Na nikiteremka duniani kupokea ile ibada, ardhi yako itakupa matunda. Nisipokuwepo utapanda na hautavuna. Pona yako ni kuhakikisha nipo. Utahakikishaje nipo? Mtunze Mlawi. Mlawi anakaa nyumbani mwa Bwana kwa ajili yako unaporina asali, unapovua samaki, unaposafiri kibiashara, unapokwenda vitani, unakwenda na ushindi, kwa sababu kuna mtu hajatoka nyumbani mwa Bwana, amekaa kisali na kuabudu, na hiyo imevuta uwepo wangu, na ndio maana wewe umeshinda vita. Wewe sio bingwa sana, wewe sio gangwe sana, wewe ni kabila dogo tu. Una kabila 12 ndani yako, lakini umezungukwa na Mhiti, Myebusi, Mperizi, Mkanani, Mwamori, Mgirigashi.
Hawa wote mataifa saba yanakuzidi uwezo wewe, ila unawapiga kama watoto wadogo, si kwa sababu ya mkono wako, kwa sababu ya uwepo wangu katikati yako. Na uwepo wangu umeshikiliwa na ibada ya Mlawi. Kwa hiyo 1 ya 10 ya samaki peleka nyumbani mwa Bwana, 1 ya 10 ya maziwa peleka nyumbani mwa Bwana, 1 ya 10 ya mahindi peleka nyumbani mwa Bwana, 1 ya 10 ya faida peleka nyumbani mwa Bwana. Kuna mtu hana ardhi, lakini kwa sababu yake wewe unashinda. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha Walawi walikuwa wana maisha gani? Ilikuwa faida kuzaliwa Mlawi, ulikuwa umeukata. Maziwa ya kwanza ya Mlawi, manyoya ya kwanza ya kondoo, leo tunaita suti ya Mlawi, paja la kwanza la ng'ombe la Mlawi. Kuzaliwa Mlawi ulikuwa unavuna bila kupanda. Why? Amebeba huduma maalum kuliko zote. Injinia yuko upande huu, daktari yuko upande huu, kuboresha. Mlawi ndio yuko upande huu, na kwa sababu yake we unafanikiwa kwenye shughuli zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Habari njema kuliko zote liko kwenye Agano Jipya. Inasema ndani ya Kristo tumekuwa taifa takatifu, tumekuwa watu wa miliki ya Mungu, tumekuwa ukuhani. Aha, kumbe mimi na wewe kwenye Agano Jipya ndani ya Yesu tumekaa upande huu. Kwa hiyo tunatakiwa tupate full supply kwa sababu tumebeba ibada. Sasa shetani anajua hiki ndio kitu cha thamani kuliko vyote, na Mungu anakisubiri kutoka mbinguni. Kwa hiyo anachofanya ni kumpiga binadamu na mazingira yake, kupiga biashara yake na familia yake, kupiga duka lake na kazi yake. Akiweza kufanya hivi, wewe huwezi patikana ibadani. Kwa hiyo Biblia inasema ufalme wa Mungu unapambana, unapigwa vita. Kwa hiyo lazima watu wa ufalme na wao wawe askari. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Kabla dhambi haijaingia, bado binadamu waliumbwa na bastola kiunoni na mamlaka ya kutawala. Unatawala nini kama hamna fujo? Mungu alijua yuko mfanya fujo, alitupwa duniani. Hii saa iko sawa? Tumalizie Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Ai, sijafika hata robo. Ya cha leo, sio cha kesho, cha leo. Haya, tumalizie Ufunuo sura ya 12. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Utaona Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Leo jioni nitaongelea hii. Vita ilianza anzaje mbinguni? Shetani aligeukaje shetani? Unajua zamani hakuwa shetani. Zamani alikuwa malaika kiongozi wa ibada, anaitwa Archangel. Kama tunavyosema Archbishop, yani askofu mkuu. Shetani alikuwa Archangel. Aligeukaje shetani? Aliitwa Lucifer, bright morning star, nyota ya alfajiri. Jina zuri kabisa Lucifer. Ila usimuite mwanao Lucifer. Aligeukaje paka vita mbinguni? Ufunuo 12. Kulikuwa na vita. Nitaeleza jioni hiyo. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka na malaika zake, na yeye akapigana pamoja nao, lakini hakushinda, na mahali pao hapakuonekana mbinguni. Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ili audanganye ulimwengu, akatupwa katika nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10, nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu duniani. Mbinguni, samahani, kumekuwa wokovu mbinguni. Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mnaokaa humo, lakini ole wa nchi na bahari, kwa sababu ameshuka kwenu mshtaki, ana hasira nyingi na ana dakika chache. Kwa mbinguni wakagonga cheers, kempe kempe, kumekuwa wokovu. Wakiwa wanakunywa soda mbinguni, wakafungua pazia wakasema, ole mnaoishi duniani, ametupwa kwenu mfanya fujo. Mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kupitia msalaba wa Calvary sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa makofi mengi kabisa ya shangwe.
Tutaendelea kujifunza namna ya kushinda. Nimeongea kwa urefu zaidi kuhusu maisha ya ibada na faida iliyopo katika maisha ya ibada na namna ya kumwabudu Mungu katika ubora anaotaka ili upate faida. Pale nje kuna CD inaitwa Maisha ya Ibada, Maisha ya Ibada au kumwabudu Mungu katika roho na kweli, pamoja na zile zingine za mbinu za vita, vita vya kiroho na jifunze vita. Ziko seti tatu tofauti za maeneo matatu tofauti, lakini ni mambo yale yale. Tuombe. Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutuonyesha sababu kwa nini tunapambana, na tunakushukuru kwa sababu umetuandalia mbinu na maarifa ya kutusaidia kushinda. Bariki maneno haya, yatengeneze kiu zaidi ya kujifunza, yatuongezee ujuzi na maarifa ya kiroho, ili tuweze kuona ushindi katika afya, uchumi, familia, masomo, ajira na miradi mbalimbali ya kimaisha uliotupa, ili kutengeneza ustawi tunaohitaji tuweze kukuabudu katika roho na kweli. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.